Ebana, ukisikia kulala maskini na kuamka tajiri, basi ndio huku. Hebu tazama mwenyewe jinsi jamaa huyu aliyetambulika kwa jina la George Thobias, mkazi wa Nyamongo Tarime mkoani Mara, akisimulia jinsi alivyojishindia milioni 20 bila kutarajia kutoka mtandao supa nchini Tanzania, nazungumzia Vodacom.
Naitwa George Wallace Thobias, ni mkazi wa Nyamongo Tarime. Nimejishindia kiasi cha shilingi milioni 20 kwenye kampeni ya Vodacom Ni BALAAA, kwa kufanya miamala kwa wingi, kutuma pesa, kutoa pesa, vile vile kulipia bili, ikiwemo kununua umeme, luku, ndio ikapelekea kushinda milioni 20.
Taarifa ulizipata lini na ulikuwa wapi?
Taarifa nilizipata nikiwa Nyamongo, nilipigiwa simu na huduma ya Vodacom namba inayoishia na 100, wakaniambia kuwa nimebainika kushinda milioni 20.
Ulijisikiaje mara baada ya taarifa hizo?
Nilisikia raha sana, ila sikuamini pale mwanzoni kweli nitapata, ila baada ya muda fulani niliona kwenye peji yao ya Vodacom wameposti ile sauti yangu, nikaifahamu, kaanza kuamini kuwa kweli yaweza kuwa ni kweli. Lakini vile vile wakanipigia tena, ilikuwa ni jana, kuwa tutakuja mpaka kwao kutembelea maeneo ya kazi. Kweli walifika mpaka maeneo ya pale kazini, ndo nikaamini kabisa.
Sasa umepata hizo milioni 20, ni kitita kirefu zinakwenda kubadili nini kwenye maisha yako?
Milioni 20 nitawekeza kwenye swala la kilimo na ufugaji, maana huwa nafuga, kwa hiyo nitaongezea, na plani yangu mwaka kesho kulima, nitaongezea eka za kulima.
Nasikia pia kuna shavu umepewa na Vodacom kuchagua shule ambayo unapendekeza iende ikafanyiwe ukarabati na maboresho. Je, kwa upande wako umeitaja shule gani na zipi sababu za kuitaja shule hiyo?
Shule ya Shabaka ambayo ipo Nyang'hwale ifanyiwe marekebisho, maana iko chini sana. Vile vile tumesomea pale, kwa hiyo tukipata vile fursa tuikumbuke.
Nini sasa rai yako kwa wadau wengine ambao wanatumia mtandao wa Vodacom?
Wahimiza watumiaji wa Vodacom waendelee kufanya miamala, kutuma pesa, kutoa pesa, watafanikiwa kushinda. Mimi mwenyewe nimeshinda kwa kupitia kufanya miamala, kutuma pesa, kutoa pesa, kufanya malipo mbalimbali, imenipelekea kushinda.
Katika shindano hilo lenye kampeni iliyopewa jina la Ni BALAAA limefanikiwa kuwapata jumla ya washindi 10, watano wakijinyakulia kitita cha shilingi 500,000 kila mmoja, wanne wakijinyakulia shilingi milioni 1 kila mmoja, na mmoja akitusua kitita hicho cha shilingi milioni 20 taslim.
Kwa majina naitwa Proscovia John Bosco Rugoe, na nimefurahi pia kuwa mshindi kwa kupata hii milioni 1. Si kitu ambacho sikutegemea kabisa katika maisha yangu. Nilikuwa nikifanya miamala kama vile kulipia maji kwenye simu yangu, kununua umeme, kutuma pesa. Kwa kweli sikutegemea, ni kitu ambacho nilikuwa nakiona ni kitu cha kawaida sana. Nashukuru kwa kweli na nimefurahi sana kupokea zawadi kama hii.
Pengine mtu anaweza kujiuliza Vodacom umeitumia kwa muda gani katika mawasiliano, manunuzi ya miamala pamoja na matumizi mengine kwa njia ya mtandao?
Vodacom ni mtandao ambao sijawahi kubadilisha mtandao wote kwa kweli. Nimeutumia ni miaka mingi sana, na hata line yangu, simu yangu ikiibiwa huwa narudia hiyo hiyo Vodacom, naipenda.
Hiki kitita ulichokipata kinakwenda kubadili nini katika maisha yako au shughuli zako unazozifanya?
Kitita hiki kinaenda kubadilisha maisha yangu kwa sababu mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, nilikuwa nikifuga kuku. Mwisho wangu wa kuku, kununua kuku wa kufuga wa kisasa nilikuwa nanunua kuku 200. Lakini kwa sasa hivi naamini kwamba hii pesa itaenda kunisaidia, nitaboresha mtaji wangu zaidi. Kama nilikuwa nanunua kuku 200, nitanunua hata kuku 500.
Majina yangu mimi naitwa Selemani Benjamin Josia. Ushindi wangu mimi naweza nikasema kwamba hata mimi mwenyewe umenitokea, kwa sababu nilikuwa siamini kama hii promotion, nilikuwa naona tangazo. Lakini kwa sababu nimekuwa ni muumini wa kununua miamala kwa kulipia bili za umeme, bili za maji, vile vile nafanya miamala kwa M-Pesa, nanunua muda wa maongezi, bando kwa M-Pesa, basi na kujiunga vifurushi. Lakini majuzi ndo napigiwa simu naambiwa mimi ni mshindi.
Kuna watu wanatumia Vodacom lakini hawaamini kabisa kwamba hii michezo ipo na watu wanashinda. Nini rai yako kwa watu kama hao?
Nawaomba waamini, huu sio muujiza wala sio ngonjera wala kusema kwamba labda kuna mchongo. Ni kitu ambacho ni cha wazi kabisa na kipo. Waamini.
Mimi kwa majina naitwa Victoria Chale, ni meneja mwandamizi wa Vodacom kwa Lake Zone au kanda ya Ziwa, lakini pia namwakilisha mkuu wetu wa kanda Ezekiel Nungwi. Kupitia kampeni yetu hii ni ya Balaa kama inavyofahamika, Vodacom sisi tunasema kila mtu ni mshindi. Mteja wetu yoyote yule ambaye anatumia huduma zetu za Vodacom kupitia M-Pesa, labda ni kununua kifurushi kupitia M-Pesa au kulipia bili mbalimbali kupitia M-Pesa au kama ni kutoa pesa kwa mawakala wetu tofauti tofauti, wewe kama ni mteja wetu na unafanya vitu vyote hivyo, basi unakuwa na nafasi ya wewe kuwa pia ni mshindi mmojawapo kwenye kampeni yetu ya Ni BALAAA. Kwa hiyo katika hii kampeni tuna washindi ambao unakuta tunapata washindi wa siku, washindi wa wiki, washindi wa mwezi, lakini na yule mshindi mkubwa kabisa wa milioni 20. Na huyu mshindi wetu wa milioni 20 pia licha hiyo zawadi, lakini anapata fursa au nafasi ya kuchagua shule yoyote ya primary ambayo Vodacom tutasaidia kwenye ile shule kuendeleza maabara, tuseme ni maktaba katika ile shule. Kwa hiyo tunasaidia hicho kitu. Yeye anapata ile zawadi, lakini anachagua shule kwenye eneo lake lile ambalo anatokea, na tunaweza kuboresha mazingira ya ile shule. Endelea kutumia huduma zetu za Vodacom kupitia M-Pesa, na wewe inawezekana na wewe siku moja tukaja kukabidhi hapa na wewe ukawa ni mshindi.
Asante kwa kutusikiliza. Naitwa Albert G Sengo kutoka Jembe FM.